Mke wangu shida iko wapi jamani?
Sitaki.
Tusikilizane basi.
Nimekwambia sitaki, niache.
Utaki nini mke wangu? Nisikilize basi. Mama watoto, nisikilize basi. Vitu vingine tunatumia hasira. Unaenda wapi mke wangu? Shida iko wapi mpaka unaondoka hivi ghafla ghafla binifu kama uchuzi jamani? Na unavyojua unavyoondoka mimi unaniacha mpweke mke wangu.
Mimi nimeshachoka, nimeshachoka, nimeshachoka. Kila siku mimi ni wa shida, kila siku ni wa shida. Kila siku mimi nakwenda kwa mama Tembele, kwa mama Fatuma kule nije nipike. Mimi kila siku kwenda kwa mama Mele, kwa mama Tembele nije nipike. Nimechoka.
Mke wangu, kazi yangu mimi ya kuokota sisi unaijua, kazi ya kupuyanga na unaijua, kutwa kutwa niko juani mke wangu. Shida unajua hela ikipatikana unajua inaenda wapi, zaidi ya kodi hakuna kitu kingine. Mke wangu tuvumilie, subra ndio ibada mke wangu, vumilia mke wangu. Shida iko wapi jamani?
Usimalize maneno baba, mimi nimechoka. Siwezi kabisa, siwezi kila siku mimi vibondeni, kila siku mpaka washanichoka kwenye mabonde.
Hawezi kukuchoka. Wao wenyewe wanafanya kazi hiyo ili mradi wapate hela. Wewe endelea kuwakopa kuwakopa mpaka tutapolipa hela yao. Shida iko wapi jamani?
Mimi nimechoka kwa kweli, mwenyewe nataka nile nyama, mwenyewe nataka hata kidogo nibadilishe basi nipike hata maini kidogo. Huyu toka nilipoingia vile vyombo nilipotoka kwetu kule. Sijawahi kupika nyama hata siku hii.
Acha kukufuru, acha kukufuru. Siku ya sikukuu tumepika nyama. Siku ya sikukuu tulipika mchoro.
We, ishi hapo hapo. Kwani baba sisi tuletea nyama hapa? Hiyo nyama tulinunua?
Sasa hiyo nyama nimepika kwenye sufuria na sufuria hilo tu.
Tulinunua sasa tulipewa. We vipi? Sitaki, mimi nimechoka.
Nisikilize mke wangu, mke wangu nisikilize vizuri. Hasira hasara. Unavyofanya hivyo hasira, huyo mtoto utamkomoa tumboni. Na kuomba tafadhali, rudi ndani mke wangu, kitumbua sio andazi. Umeelewa eh? Vyote vinalika hivyo, cha msingi ingia ndani mke wangu. Ili mke wangu tukae sawa mimi na wewe. Nyumba hii ni wawili, nyumba nitaona nzito hii. Nyumba nitaona kama holu la sinema hii mke wangu. Nitaona kubwa. Unapoondoka usiku utakuwa mrefu. Nitaanza kujisonya kama mganga kienyeji mke wangu. Rudi ndani pulizi. Eh?
Mimi siwezi bwana, mimi nimechoka bwana mume wangu. Kila siku tu kila siku. Jana nimeenda kuomba kwa mama Mele matembele. Juzi tena nimeenda kuomba tena mama Grace nichumie japo naenda nichumie.
Mama Mele anakuja kutuomba chumvi kila siku, mbona sisi hatumsemi? Akuseme wewe unaenda kuomba mboga jamani. Mama Grace ye kila siku kuja kuomba, naomba mwanangu nimweke nani vitonge akale, naomba mwanangu nimweke vitonge akale. Kwa nini hatuchoke sisi wakati sisi hatujamchoka jamani? Please mke wangu. Alafu kama ulikuwa hujui, mimi hii nyumba mimi nimelipa kodi miezi miwili iliyopita. Bado imebaki miezi minne. Unafikiri miezi minne nitaimaliza nani kama sio wewe? Eh? Eh?
Baba mume wangu nyumba.
Mke wangu, wewe unatakiwa cha kwanza kabisa ujue hii nyumba hii. Hapa tukimaliza miezi 6 tunaenda kuhamia kwetu Kiborogwa.
Basi sawa.
Hayo ndo mambo hayo mke wangu, ingia ndani.
Basi mume wangu begi zito.
Haiwezi kuwa zito kwako wewe bwana mke wangu. Sasa nani wewe ingia ndani. Alafu naenda hapo kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Wile Mundu. Wile Mundu huyo ni mtaalamu wa shughulika majiko, kutengeneza majiko ya nani ya udongo. Umepata eh? Kwa hiyo hapo naenda ninaongea naye kama nitapata tenda hata kutengeneza majiko hata manne tu. Nirudi na shilingi 10,000 7,000 tule mke wangu.
Wewe mume wangu usisubiri kupata hiyo shilingi 7,000 yote ya nini? Si uniletea hata 3,200 mimi na nitosha nikanunue fungu la dagaa 500 pale.
Usijali, usijali. Alafu pale kwa maadamu pale mimi namdai shilingi 500.
We.
Kachukua bigi bomu lamba lamba mpaka muda nitakorudi kidogo itakuwa afadhali.
Ngoja basi nibadilishe mbe kijana mume wangu eh.
Haina shida mke wangu. Mimi natoka sasa. Kwa makini mke wangu eh.
Aya. Aya basi baadaye.
Nakupenda eh.
Nakupenda pia.
Kupendwa ndio huku. Kupenda kuheshimiwa.
Penda kuheshimiwa.
Dada Deki.
Aya mume wangu.
Nakupenda mke wangu eh.
Aya.
Sijapata kuona mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke huyo, wa mwanamke wife wa dunia, wife of Old Trafford. Nampenda sana mke wangu. Ankavu yako.
Angel! Angel!
Karibu. Udugu huyo.
Niambie udugu wangu.
Sauti tu nimesikia. Karibu dada.
Njoo shoga. Nikupe. Mbona kwanza una furaha leo?
Shoga yangu.
Sio kawaida yako.
Mume.
Ushajipata nini? Umepata mahela yako.
Hamna. Si mume wangu huyo.
Mume wako na tena kafanyaje? Maana mmeo kila siku vibwengo.
Kaniambia leo niende nikachukue fungu la samaki pale. Nani hiyo pale. Niambie kwa. Tuingie basi ndani.
Ni ndani mimi kafanya nini? Wewe unajua mguu wangu mpaka nimetoka hivi kilicholeta hapa nini? Niulize basi hata kilicholeta nini?
Umekucha dada.
Niulize kilicholeta nikwambie haraka mimi niondoke zangu.
Nataka kwanza kushusha pumzi. Kanisema nani tena huko?
Sio kusema mimi kilicholeta ni umbea na mimi siwezi kuvumilia nikiona matukio yanayofanywa huko na mumeo. Eh bwana, mume wako bwana anakuchiti.
Jamani.
Mume wangu kwani ana nini jamani kila siku?
Katoka kwa saa ngapi hapa nyumbani?
Katoka tu sasa hivi hapa.
Sasa hivi nimemkuta kichochoroni hapo anatongoza mwanamke. Nikaa kama Shiradi, nikaa nachungulia hivi nikasema nikazunguka. Nilipozunguka nikasema naenda kumpa umbea shoga yangu.
Kabla yote.
Sio hivyo tu. Huyo mama unayesema wagengeni anapita naye.
Hey! Wewe subiri kwanza. Ule mwanamke uliomkuta mimi na mudu au si mudu? Maana nisije nikaingia nani hapa nikauvaba mimi. Na mudu.
Wewe mwenyewe broiler utamuduje? Labda twende wote. Labda twende wote kashi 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 kama zote. Upo mama?
Yaani mimi ndo maana mimi nilikuwa nataka niondoke jamani, huyu mwanaume mimi nimeshamchoka jamani. Kumbe hela zote anamalizia huko.
Wewe kila siku kulishwa matembele, oh vidagaa, mwenzio kule anatoa hela anafunguka. Upo?
Wow.
Ile juzi ile nilipokuja hapo kaniambia una hela ya kula nikakupa 2000. Shoga yangu napita hivi na mkuta anakunywa bia.
Yaani mimi simtaki tena huyu.
Sasa
Wewe subiri kwanza.
shida nini?
Wewe unatoka wapi wewe?
Jamani, si nimetoka kwa nani, kwa ndugu yangu yule Mundu.
Hebu mueleze. Umemkuta na nani?
Mwanamke
Wewe umekuta na mwanamke.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri.
Mimi nimesema sitaki tu ujitetee. Nimesema nimechoka. Tena nimechoka.
Hebu subiri kwanza mke wangu, nisikilize vizuri. Wewe umenikutana na mwanamke wapi?
uchochoroni.
Wapi?
Kwani uongo?
Usichoke, usijichoshe shoga yangu.
Shoga yangu.
Mimi nimeshakuchoka. Naondoka, naondoka.
Ah, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Wewe mke wangu nikiachana naye na kuoa wewe. Mke wangu sikiliza. Hata subiri.
Umoe nani wewe? Umezidi umalaya. Umezidi.
Niache nimesema nimechoka.
Shenzi. Baba.
Niache. Niache sitaki.
Mke wangu, nisikilize bwana.
Maisha gani unatongoza mwanamke ambaye si mudu? Kwa nini unatongoza mwanamke ambaye si mudu mimi?
Mke wangu. Mke wangu nisikilize. Au haya maneno ya majirani usiyasikilize. Namna hii, angalia siku umeharibu asubuhi, siku naiharibu muda huu hapa, nimetoka kutafuta hela tule jamani, tule ugali cha mchana, unaharibu. Angalia mke wangu, unataka kufanya maisha yangu na kuaje jamani? Mbona unanifanyia hivi?
Mimi niache niondoke, niache niondoke.
Ah, na nisikilize. Kama unataka tuondoke au kama unataka kuondoka, naomba twende kwa baba tukaongee ili nijue kama nimefeli, kama kuandika talaka au kama vipi, ndio iwe hivyo.
Twende, naenda kwa mamangu. Nataka kwenda kwa mama.
Kwa mama yako usikuruhusu. Mama yako ndo anakuja za maneno huko, anakwambia wewe mwanamke sio mwanamke, mwanaume sio mwanaume. Mama yako mbona kama ingekuwa anadumu kwenye ndoa, kwa nini asingedumu kwenye ndoa baba yako? Ameachika.
Na yeye babangu alikuwa mkubwa anadumu, kwa nini asingedumu kwa mamangu?
Sasa sikiliza, twende kwa baba yako tukayazungumze. Kama hutaki nikupe talaka, twende kwa baba yako. Mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga mimi.
Kwa baba sasa.
Twende.
Yeye mbona hajadumu kwa mamangu?
Twende.
Wewe unamtongozaje mwanamke ambaye mimi simuwezi?
Nisikilize. Mimi mwenyewe katika vitu ambavyo sivipendi ni kuendesha. Sipendi kabisa, tuondoke. Twende.
Nimebeba hivi sasa.
Na nikubebebebe kama nataka talaka.
Sasa sikiliza.
Eh.
Wewe swala kesi yako yashaisha.
Sawa mjumbe, mimi nashukuru. Na mimi nikiingia mtaani mimi nitakuletea hela ya kahawa.
Eh. Wewe usijali, hivyo vitu vidogo.
Eh, maana nyewe wajumbe mnajulikana mnapenda sana kahawa kwenye vijiwe vyenu.
Sio tunapenda kahawa, hii ni kazi ya kujitolea.
Ah, sawa mjumbe. Maana mimi
Tumejitolea sisi hapa tupate mishahara, sisi tunategemea marupurupu kutoka kwa wananchi kama nyinyi.
marupurupu.
Eh.
Sasa lakini kwenye hayo marupurupu msizidishe. Mnatukomoa sisi wananchi.
Hatuwakomoi. Sasa wewe nani wa kutulipa sisi mshahara nani?
Eh?
Nani wa kutulipa mshahara? Nyinyi mnapopata huduma kutoka kwetu ndio mnatakiwa mje na chochote kitu mnatoa.
Sasa nyewe wajumbe inajulikana hiyo ni kazi ya kujitolea, inabidi nyie msichukue mshahara serikalini. Nyewe vipi, what is this? Sawa mimi.
Sawa, ongea sana ila hujui kama hamna watu wenye wanoko kama wajumbe.
Ah.
Sisi ndio serikali ya kwanza first namba nyumba 10, serikali ndio sisi.
Basi sawa. Basi sawa mjumbe, mimi nashukuru bwana kwa hilo.
Haya, kwa heri.
Haya haya, basi mjumbe nakupenda mkono.
Haya.
Haya bwana mjumbe.
Salimia mwenzio.
Haya. Sawa sawa, mimi namsalimia.
Haya.
Odi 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 odi. Efika.
Vipi tena?
Ah, sasa hivi hapa.
Salama, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Ah.
Kwema huko, mbona mbio mbio?
Huyu mwenzangu bwana.
Naona kurupu hey hey hey, odi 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 nini sasa?
Weka begi chini.
Bwana begi tena.
Huyu mwenzangu bwana, mwenzangu na malalamiko kibao. Oh, sijui hujatulia. Oh, sijui nani. Zungumza sasa ulichokuwa unazungumza pale. Zungumza mwenyewe.
Baba, mimi nimechoka kabisa. Mimi nimechoka huyu mwanaume. Kila siku ana kazi ya kutongoza wanawake huko. Tena anatongoza wanawake wazuri ambao mimi siwamudu. Mimi kila siku nina kazi ya kwenda kwa mama Tembele vibondeni kwa watu. Mimi baba nimechoka mimi.
Do.
Mimi ndoa hii basi, yani basi baba ndoa basi.
Hey.
Nimebeba begi langu naondoka nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi unapoenda wewe?
Nitakuja hata huku kwako kwa mama naenda kwa mama.
Hey. Hapa mamangu hamna chumba chako, nishapangisha siku nyingi.
Nitaenda kwa mama.
Labda kwa mama yako.
Sawa.
Hapa nishapangisha. Kwanza tulia hapa. Tulia na usikize mimi nani?
Baba.
Baba.
Baba yako, si ndio? Na mpaka mmeamua kutoka huko mmekuja huku, maana yake mnataka suluhu, sio kwamba mnaachana. Mkiachana mkiachana huko huko.
Kweli baba.
Sio, unanielewa?
Kweli kabisa, 100%.
Huyu bwana Ulikuja kumtambulisha, nilikuwa namjua? Nilikuwa simjui. Mlipendana wenyewe huko, mkasimama vichochoroni, mkafanya yanayofanyika, baadaye mkakaa mkaona bwana sisi tuwe pamoja. Nampeleka kwa baba, ukamleta wapi?
Baba.
Kwangu mimi, si ndio? Sasa madamu umeleta kwangu mimi na mimi nikatia baraka zangu na mkafunga ndoa, mmeoana, iweje mimi mje hapa sasa hivi mniambie mnataka kuachana, afu mimi ni support tu muachane?
Nilikwambia.
Shida yako kubwa wewe hasa nini? Kwa sababu mimi wana sijakuelewa, umeongea bla bla hapa nyingi nyingi na nini na nini. Shida yako nini? Maana sitaki yajirudie ya mama yako.
Baba, mimi kila siku nakula mimi mchicha, hanipi hela ya matumizi, alafu kila siku huyu ana kila siku ya kutongoza, anabadilisha wanawake, hela zote zinaishia kwa wanawake. Mimi kila siku napata shida kwenda kuomba vibondeni mboga za majani.
Bwana wewe.
Baba.
Hayo malalamiko ya kwamba hela zinaishia kwa wanawake ya kweli au unasingiziwa? Kwa sababu mimi ninachojua swala la kutongoza, sijui kufanyaje, sijui kuchiti, sijui nini, hilo ni jambo la kawaida kwa wanaume. Kutoa hela kule, yani kutumia hela zote, yani mwanangu hali vizuri, wewe unapeleka kule kweli?
Hilo baba kiukweli sio kweli. Mimi nalikana kwa sababu ye mwenyewe anajua hela inapoishia, hela inaishia kwenye kula yetu. Mke wangu anapenda sausage. Mke wangu anapenda chips. Chips ni shilingi 5,000 mpaka shilingi 5,500. Yote hiyo naimaliza kwake. Asubuhi anataka tena, oh, mchana anataka chips. Jamani, mimi nina kiwanda cha chips au na duka la chips?
Sasa mwanangu sikiliza. Hapa mimi nimewasikiliza wote wawili. Tatizo kubwa, huyu bwana ameshalikana. Hilo mambo mengine hayo ya kawaida hayo. Yuko wanawake wengi, mimi nashangaa sana wanawake sasa hivi. Mwanaume ukimkuta mwanamke mmoja tu, wewe nenda kwetu, nenda kwetu, nenda kwetu. Hivi unamjua Suleimani wewe?
Kwa hiyo baba anapotongoza tongoza wanawake anakuwa anabadilisha wanawake, ni sawa hiyo?
Nabii. Unajua katika maisha kila kitu, ndio maana unakuta vitu vinakuwa vina warranty. Ukinunua friji leo unaandikiwa warranty mwaka. Unaelewa maana ya warranty? Maana kile kiharibika ndio unarekebisha. Kuna vitu vinaitwa updating. Huyu wakati anakutongoza ni kwamba ulifundishwa kaka.
Nilifundisha.
Alifundishwa, akaja akakutongoza, bwana natamani tuwe pamoja na nini na nini. Yaani swaga walizotumia huyu ulimkubali.
Ndio.
Kwa hiyo zile kitu zinakuwa vinaenda vina expire. Ule ufundi una expire.
Ndio.
Kwa hiyo unamuona anatongoza mtu mwingine, sio kwamba eti hakupendi mke wake, hapana. Anajaribu kuupdate.
Fanya mazoezi. Sio mazoezi, ni update hiyo hiyo update.
Ana update, yani anajaribu kujiupdate. Alafu kitu kingine mwanangu, ukisikia ndoa uvumilivu, ujue ndio mambo kama haya.
Kweli.
Yaani baba tunatetea ujinga. Baba unamtetea huyu, unatetea ujinga huu.
Ya ujinga. Msikilize baba yako.
Nisikilize, mimi ndo baba yako huyu. Ndoa ina uvumilivu. Na hili mwanamke asimame kwa wanawake wenzie ajitambe, lazima aseme nimevumilia mingi kwenye ndoa yangu. Sasa huyu bwana asipofanya fanya mambo kama hayo hapo, utaongea nini kwa watu?
Basi nitavumilia mimi kushinda, nitavumilia baba kushinda na njaa kwenda kuomba matembele kwa mama Mele bondeni, lakini sio kutongoza tongoza wanawake tena wazuri wanakunizidi.
Utakuwa umevumilia nini? Uelewi kitu wewe. Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi? Unaishi kwa nani?
Kwa mume wangu
Kwa mume wako. Hao wanawake wanatongoza wanaishi wapi?
majumbani kwao.
Sasa wewe unataka nini hapo? Nikufahamishe kwanza kitu kimoja, wewe tujue wanaume. Mwanaume ana vichwa hivyo viwili. Cha huku kina kumbukumbu, kingine hakina. Sio, unanielewa? Hichi kile chenye kumbukumbu kinakumbuka mimi na mke wangu.
Basi.
Kiko kingine kipo kipo tu. Kenyewe kote sawa, hewala.
Baba, asante sana.
Kinaendaenda.
Mungu akubariki.
Kwa hiyo kwa sababu huyu ameshakuja hapa kwenye kichwa hiki kikubwa, yaani kwamba wewe ndio mke wake. Shukuru Mungu.
Mke wangu.
Ukiondoka kwa huyu kumpata kama huyu, hata kuzalisha watoto sio watatu sasa hivi. Utapata wapi mwanaume kuja kukuzaa wa kuja kulea watoto wako watatu?
Sio kweli. Timu ya mpira hiyo.
Ndio utaanza, oh baba mimi ningejua ningebaki kule kule, sijui pelele. Chumba chako nishapangisha mimi. Kwanza taarifa kwanza nakupa, chumba chako nimepangisha. Alafu bwana umepata wapi tabia yangu? Itabidi tuonane bana.
Haina tabu.
Kama mimi mambo yako.
Hapa nimepata baba mkwe. Baba mkwe, asante sana.
Kama mimi yani wewe mimi mtupu.
Haya Mungu.
Haya, nendeni nyumbani.
Haya baba.
Haya, mama kavumilie. Huyu mimi mtupu huyu.
Baba nashukuru baba.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Haya mpenzi. Kama mke wangu tuondoke.
Nendeni nyumbani bwana.
Ndio.
Ah, bwana yaani wewe unanifurahisha mambo yako.
Baba, haya baba.
Yaani mpenzi mimi mtupu yani. Kama tabi tabia hizi. Mamake unaye mjinga. Yaani mambo kama amemshinda. Mbona mwanae kaweza yule pale karudi kwenye ndoa yake. Mwanaume anatakiwa aheshimiwe, mwanaume ajulikane yeye ni mwanaume, lazima awe na nafasi yake. Ndio maana kwenye Bible kuna wanaume walioa wanawake 1000, wanawake 1300, wanawake 500. Hakuna mwanamke alioa wanaume wawili. Unakuja unalalamika lalamika tu, mpo wawili unapiga kelele, je, mke mkabuku gani bwana? Ingie ndani kwanza.